Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yari Alagwa male kun'oe wanda waran gela sidi di marim khaldi. Bal kuga tafsirarin Alagwa isa waran di Dodoma waran di SGR hapa tumeshashuka. Tunajiandaa kwenda Bukulu, tunajiandaa kwenda Manyara. Hebu khaldi kwa ibere sahaba ibere.
Ingo anda diti ana asu ejabu bitan.
Anasa jabumtan.
Ti tiga teri mo tiga ter.
Ana kusi kona mi het gamtie.
Mo tiga ter.
Matiga tere. Sawa sawa.
Ingo doti sa aman la astai subuan. Lukun arir man hadiha gorwa.
Agorwa.
Sa aman lasili al kisan idre motina gorwa.
Ira bune.
La tsahan. E jakutanami, e so'utanami, al ta'atanami, ta'atanami.
Sawa sawa.
An ande akhosan qasai ila sidi di wada.
Ni group ko sahaba bere.
Yari ko hase Alagwa. Iti warana na asu ejabu timan. Ana asu ejabu tani ti mo tiga teri. Dodoma liwarani hingo diti. Kutu kutu wakatsa aman disi ta ya atam. Ma disi gari mogo yu utakawan. Bara disa ha utan sa kolo. Koloro ki he aman la sahan. Gamaro ko tiga tsaqiqan ti ta'ali la yutan. Garuwatin misali amma qiyasana. Ya tsaqiqan maqalu kun disi ta lukun lan ti saqaru li sakatu gaya. Wayo anda asalasi nados. Dotingo sa aman la dahan pagababati lukun arir man ha iraqo ha gorwa ma ha hirawa ko ti radio lilagi busane berla sa aman la are motin ala hat sane ber ko ina ha kotin malewana kuna kali mamawan kuna kali sasawan na dos ko ila ko hasda go yere andala si doti kuna gasa ka ko na hagarwati ko soera o kina ko tsanga bisa o kina ko isabe ya man hadima ko la qaitsan ala ko isa ta bo babati balo matiko nagiba ala kor khoiko ku saswanti bunqulu liti tala undali mpira neto ekene nalo imoko mpira a iti sakin lemi ori
Ile tunasema assalamu alaikum Bunkulu, assalamu alaikum Suaira, assalamu alaikum Ehingwa. Sasa leo tunaipiga assalamu alaikum Dodoma, assalamu alaikum SGR. Jamani, wana Alagwa FC, mashabiki wakereketwa, wanachama, tupo Dodoma hapa, tumeshashuka hapa kwenye SGR, tunakuja Bukulu, tunakuja Babati kwa ajili ya kufanya maandalizi ya mwisho kwa ajili ya mechi ya kesho. Kwa hiyo tuwaite wale ambao mpo Gaara, wale ambao mpo Tlawi, wale wako Ehingwa, Gigitla mpaka Sirobo. Shome khaware, ishome khaware imativo likuta na uwanja li. Sisi tuko tayari na hii ni brand yetu ya Alagwa. Hiyo hapo. Hiyo hapo. Karibuni sana.
Kuju kumusho berkukun fangin musholi fayo ko ote shiqsit, yani stand by fayu odote shiqsit he kujuk maana samusho ber mushin fayo qordoti wan ondote shiqsit koyo mushin kujumo ko khe difta ili makaili lipanda khuya hayya aluka hada hadi yam ka khumis dai hadi hire ngiriye
makaili pada ko isi baguli wana au to korto saga mituwa
orto a anda laqai kam anda tam anda tsigah sana sana ko anzi hira ko ana maingo ber ado hira ko an njadgisa tala kumusho tamli hadi giria makai koyo kujumo ko ado heke intakiyo lo kont ili sa ber khot khot yam shabako bar ari matin dafa shabar da to tatar kuju lakini wakati fayo ko na shiqsi doti ona shiqsi koy bar an ant maka ila hada shor'u laqisa hada ila adu ko ant koyo ku qor ku tsai kujumo ko diti ohot ma qor kuse tayar liwanta hayya a ila ohot tsigar fayu ina maana ado ishara takisar hada lakini bar ado kukun fangin girali inatakiwa la doti soit
ila ohot hingo ina tajo la koti kotla kotla ala dosi soy
hayya ina kusha la doti soit la giri tabo'i la qor dakhat yani kama ba'ar mobirne hu ilali hakata buza hakata buza yani ko sabre takamid ba'ara hambaru mam ko kuhairi ko waini au bar andu itam gando ma hada ba'ara ko ne idnamis ya du'ta abab ya sana du'ro gugusiru koyo ku bar an tlakhat doti li tsih qur'an tlakhat koyo makabaran ant ma ado ku ke kidogo ado ku hape khu baran ant kun ana qor ku dorlo tlakati kam to ila pan musa kwa sababu la ila musit ina maana an ki'sit kun tsaha kwamba ko adu baran ant in tlakata bar konta ma kula asnya kinto kidogo doti hayya Hayya, la wardaut.
aga buza aba La nyemi la otia Wardaut.
Ran wardaut mala asu ya abiti fayu. Qurdu to fat gusa doti in ka qayz ta Qur'an an we qan qanli. Tor qisna to anje ta tayar in hayesi. Ma ku tsige al dahidi sa qur kuju mog kadati bir an mata ta'isin maqa ku kala e qasar kuju qasi kujog tu tsige tsatayog qorchap tsiga ma isi qotit koyo kwadi mega khaya kudera khare gora tali anan hayes.
Anhaes.
An hayes hayya ko na dokir warwa.
Sasa Hizi ni mbinu za uwindaji. Anachoelezea ana vitu vitatu hapa. Kwanza ana upinde, lakini la pili ana rungu, alafu ana kisu. Kwa hiyo kazi ya rungu ni kwa ajili ya kuwashtua wale wanyama ambao wamejificha. Atakuwa anapiga piga miti, anapiga miti, anapiga miti mpaka mnyama atakapokuwa amejikurupusha au anaanza kujihami.
Sawa.
Sasa akianza kujihami, maana atakuwa ashamuona. Kwa hiyo ndo hapo sasa mshale anautumia hapo. Kwa ule mshale anakuwa makini, lakini kuna mbinu ametuambia za uwindaji. Unapokuwa kwenye mshale, hata kama kuna inzi wanakufuata fuata machoni, usishughulike, maana unaweza ukamkosa. Kwa hiyo ukubaliane, wewe inzi muache tu, lakini wewe unahakikisha unafanyaje, unamlenga. Hichi ndo alichosema. Kwa hiyo ukishamlenga, maana yake lazima ule mshale ukimpata ataruka juu, akidondoka ndo rungu tena unamfuata na rungu pale, unamkuta, je, naweza nikamjeruhi zaidi na rungu? Maana kabla hujaingia kumchinja lazima uhakikishe, je, yuko kwenye usawa wa kuchinjwa, pengine bado ana nguvu.
Sawa.
Ndo alichokuwa anaelezea. Kwa hiyo baadaye akishamgonga na rungu ndo kisu kinatumika. Kwa hiyo huyu ametuelezea namna ya uwindaji. Kama tulivyosema sisi Wakushi, anda'a Alagwa asili yetu ni uwindaji. Sisi hatukuwahi kuwa wakulima, ni wawindaji na warina asali. Asante sana.